Naitwa Sister Theodora Mwasu, ni mganga mfawidhi hospitali ya Mtakatifu Gemma. Hapo hospitalini kwetu huduma zinapatikana kwa masaa 24 na ni huduma zote za dharura, huduma za upasuaji, huduma za magonjwa mbalimbali, zote tunazihudumia. Na hospitali yetu ilianza 2004, ilianza na vitanda 72 kama kituo cha afya. Baada ya miaka 6 hospitali yetu basi ilipanda daraja ikawa hospitali. Kutoka kituo cha afya ikawa hospitali. Basi mwaka mmoja uliofuata ikateuliwa kuwa hospitali ya wilaya. Na kuwa hospitali ya wilaya ina maana sasa tulisaini mkataba kati ya sisi na serikali. Kwa hiyo tunaubia na serikali, ambapo sasa hivi ni hospitali ya wilaya ambayo ni jiji la Dodoma. Kwa hiyo kwa kipindi hicho sasa mpaka sasa baada ya kuwa hospitali sasa, kwa hiyo tukawa na vitanda 106 na tunahudumia wagonjwa wa nje na wagonjwa wa ndani. Na kwa vipimo tuna maabara, tuna vipimo vya kila aina, karibu 90% tuna vipimo vyote. Idara ya mionzi, ultrasound, huko kote tunahudumia. Pia tuna kadiri ya uhitaji, hospitali pia imepanua huduma. Tumeongeza kitengo cha endoscope ambapo mwanzoni kama nilivyokuambia hospitali yetu malengo, wale waliotuanzisha walikuwa na malengo ya kuanzisha hospitali hii. Hospitali hii lengo lake lilikuwa ni kutoa huduma kwa masista wenye magonjwa mbalimbali. Lakini waliona tusiishie hapo. Wakati huo nyakati hizo za mama mkuu, alikuwa mama mkuu Constantina Maingu, wakisaidiana na Mama Gemma Mkondoo ambaye ametangulia mbele za haki. Basi walitafuta ufadhili na wakafanikisha na wakapanua kwamba isiishie tu kwenye kuhudumia tu, tuhudumie pia na jamii inayotuzunguka. Na mpaka sasa ndo tunachofanya. Na kwa kipindi chote hiki baadaye tulipoingia na ubia na serikali tumeendelea kuhudumia wagonjwa wengi kadiri tunavyoenda, kadiri siku zinavyoenda. Uongozi wa hospitali umebadilika kama mara tatu hivi, lakini na kila wakati kunakuwa na mambo mapya ambayo yanaongezeka kulingana na uhitaji. Sasa hivi jiji, kwa hiyo uhitaji sasa umekuwa mkubwa. Ilifika wakati mpaka sasa tukaanzisha huduma za kibingwa, kwa sababu wagonjwa sasa hivi yani wanapenda kwamba aonwe na bingwa, ahudumiwe na bingwa, basi shida zake awe amezifikisha kwa bingwa na wanajisikia furaha zaidi. Na maeneo yetu ya Dodoma sasa hivi vituo vingi vimefunguliwa. Kwa hiyo ni ushindani mkubwa uliopo. Ushindani mkubwa uliopo maana yake sasa ni kukaza, kupambana. Nani zaidi, nani aje? So unaona sisi tuko pembeni kidogo ya mji. Kwa hiyo fikiria mtu atoke kule aje mpaka huko, na maana inabidi ufanye jitihada zaidi kuboresha ili watu wakufuate ulipo. Afya ni muhimu. Na afya ni muhimu, lazima ichekiwe mara kwa mara. Wagonjwa walikuwa hawana huduma hii hapa Dodoma. Yaani mgonjwa anasafirishwa kutoka hapa mpaka Dar es Salaam, na ni mgonjwa ambaye anatapika damu. Kwa hiyo ni hatari kwa maisha. Lakini basi wale walipoelezewa hali halisi wakaelewa, na mwisho wa siku walijitosa, walijitolea, kitengo kikaanza. Na tatizo tu hili la corona ndio kidogo limeingilia, lakini wale mabingwa kutoka Italia walikuwa wanakuja wanapeana zamu, wanakaa mwezi, miezi miwili kwa zamu, lakini mwisho wa siku walau pia kutujengea uwezo tunaokuwepo hapa, hata kama watakuwa hawapo basi tuweze kuendelea. Lakini sasa toka mwaka jana mpaka mwaka huu hili tatizo la corona kama ulivyoliona linaingilia katikati. Kwa hivi walishindwa kuja, walishindwa Kuja kufulfill yale mahitaji ambayo walikuwa wanataka wakamilishe, kuhakikisha kwamba sisi pia huku tumepata uzoefu na ujuzi wa kuweza kuendesha kitengo. Miaka 17 ni muda mrefu, na masuala ya afya ni jambo la msingi sana. Afya ni kitu cha kwanza, na mwisho wa siku kama unasema miaka 75 sasa tunakoelekea, afya ni ya kwanza. Afya inaweza kwa kufanya ukafanya kazi zako, ukaenda ukalima, ukashona au ukahubiri, una afya nzuri utasimama mbele ya watu utahubiri. Lakini afya ikishakuwa mgogoro, tayari mambo mengi hayaendi. Kwa hivi lengo au msisitizo au tunakoelekea huko, yani wazo letu kuu, tuwe tujitazame, tujifanye uchunguzi wa mara kwa mara afya zetu, kwa sababu tusichelewe, wala usione kwamba labda jambo hili haliwezekani, usianze kuliwekea haliwezekani au halitibiki. Tufanye uchunguzi wa afya mapema, tusisubiri umeelemewa, wala hata usiogope kuona kwamba hivi hiki nalo nikipeleke kule niendelee nacho tu. Hapana, njoo mapema, fanyiwa uchunguzi, upate huduma, uwe na afya njema ya kiroho na kimwili, na utume wako utakaa vizuri. Nenda nalo mapema, tujicheki afya zetu mapema, tuepushe usumbufu wa kule mbele, kwa sababu wewe mwenyewe kwanza inakupunguzia gharama, au sio wewe tu, wanajumuiya wenzako au na wale watu wote wanaokuzunguka. Kwa kweli huduma ya afya tunamshukuru Mungu. Hao waliotuanzisha, hao waanzilishi wameweza kuanzisha kitu kizuri.